Asante sana, kwa sababu hapa ni nyumbani, sitaongea kwa muda mrefu, lakini kiasi tu. Vile mmeona tumeungana hivi, na mmesikia kutoka kwa Riggy G, kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo, kutoka kwa Mheshimiwa Martha Eugene. Hii ni timu, mnaunga timu moja mkono. Hebu nionyesheni watu wa timu moja, timu moja, timu moja. Hii timu ni ya kukomboa Kenya. Mmesikia? Hii ni timu ya kukomboa Kenya kutoka kwa utawala mbovu, utawala wa wizi, utawala wa mauaji. Lakini mkimsikiza mtu anaitwa Kipchirchir Ruto, mmemsikia akiongea ati anasema hii nchi inaweza kuwa kama Singapore. Ni kweli hii nchi akiwaachia nyinyi mfanye mjitawale inaweza, lakini hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka, ni nini nitaiba leo? Ni sehemu ya ardhi gani nitaenda kuiba? Ni wizara gani iko na pesa wanataka kununua? Sasa nasikia ati ametuma watu waende kumnunulia ndege mbili, Ndege za kumbeba yeye, na amefikisha miaka 2 tu, tumpeleke Sugoi, alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Kila siku Ruto akiamka, wa nani anapiga kelele pale? Oh, tunataka kutengeneza mtandao ndio tuone vijana wadogo akina Billy Mwangi hapa. Kijana kama huyu, badala ya ujue huyu ndiye tegemeo la nchi. Nchi inategemea vijana wao, watoto wao. Elimu, pesa ya elimu inachukuliwa inalipwa kwa mashule zenye haziko. Ukiuliza Ruto swali hilo, wewe ni mtu wa kupelekwa jela, utashtakiwa na terrorism. Umeuliza pesa hii imelipwa hizi shule 50, shule 50 zimeoneshana kwamba haziko. Mahospitali kule zimeonekana zimelipwa pesa na ni nyinyi mmechangia hiyo pesa. Hata hizo za capitation, si ni ile kodi mnalipa. Ukiuliza swali hilo umekuwa terrorist. Hii nchi wanatuambia itakuwa kama Singapore mwaka gani? Kama kila siku ukiamka unafikiria wizi, unafikiria mauaji, kupora nchi. Na ni lazima tumesema kama timu moja hii ya kukomboa nchi hii, we must make it absolutely clear that you will never use your position in government to steal from the public. And for that to happen, lazima tufanye vile Mheshimiwa Martha amesema, wafisadi wote turokote, tukianza na William Ruto. Turokote tuweke ndani ile mali wameiba irudishiwe mwananchi. Na aje kufanya yale anafanya. Kampuni za wananchi, kampuni zile raia wametoa kodi wakapeana itengenezwe kusaidia nchi. Sasa yeye anaenda anatengeneza kampuni kule nje, ati ndio inakuja ati anafanya privatization. Kwa hivyo ndio sababu mimi nasema ndio haya mambo yote yawezekane. Ruto must, Ruto must, Harambee! Harambee! Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Tumweke jela ama tusimweke? Asanteni sana watu wangu wa Makutano.
Haya, harambee, harambee.